Habari za muda huu. Najua wewe ni msikilizaji wangu mzuri, najua unanifuatilia, najua unatamani kusikia leo nitakuambia nini. Lakini leo nataka kukuambia baadhi ya vitu tu tunavyokutana navyo wanaume, hasa kimawazo. Mara nyingi kumekuwa na misemo mbalimbali inayofanya wanaume kutofanya baadhi ya vitu kwa kuhofia ni kwa namna gani watatafsiriwa kwenye jamii. Utasikia mwanaume halii wewe, utasikia mwanaume anavumilia wewe, utasikia jikaze kiume, mara nyingine utasikia mwanaume mateso wewe. Hiyo ni baadhi ya misemo tu ambayo kwa namna moja ama nyingine inawafanya wanaume kupambana zaidi, na kwa namna nyingine pia inawaumiza sana kisaikolojia na kiafya pia. Kuna mtu aliwahi kuniambia, sio kila mwanaume unayemuona anacheka basi ana uhalisia wa kicheko chake. Wengi wamekuwa wakiugulia maumivu makali ya ndani na huwa hawayaonyeshi nje. Yote ni kwa sababu ya jamii inayowaaminisha namna mwanaume anavyotakiwa kuwa. Maumivu ya mwanaume wengi huwa hawayaoni kwa macho. Mara nyingi wanaume huwa wapo kwa ajili ya kuhakikisha jamii inayowazunguka, hasa wanawake, wanafurahi. Haijalishi wao wanaumia kiasi gani, haijalishi itawagharimu kwa kiasi gani, wao hujifikiria mwisho kuliko watu wao wa karibu. Wanaume huishi kwa maumivu na mawazo zaidi kwa sababu mara nyingi hawatoi yaliyomo ndani yao kwa urahisi. Wanaume ni kama samaki baharini, wakiongea maneno yao huenda na maji. Wanaume wamezoea lawama. Kuna muda kwa sababu ya kutoongea wamekubali kupewa lawama, na kuna muda wanazibeba kwa sababu tu wamalize malalamiko ama ubishi. Wanaume kuna muda inabidi watafute, sio kwa sababu yao, ila kwa sababu ya watu waliowazunguka. Wanaume kuna muda inabidi wakubali kila kitu ili jambo fulani liishe. Kuna muda wanakuwa wadogo kwa sababu tu ya hulka, ila sio kwamba hawaumii. Ndugu yangu mwanaume, wewe ni wa pekee sana. Wewe ndio mtatua matatizo. Wewe ni mtafutaji na usichoke kutafuta. Wewe umeumbwa kusaidia wengine wanaokuzunguka. Wewe ndio mtuliza hasira. Wewe ndio mfariji wa familia, mfariji wa marafiki, mfariji wa wapambanaji na hata mfariji wa wadekaji. Mwanaume, wewe ni mfariji wa waliokata tamaa. Mwanaume hutakiwi kususa, hutakiwi kununa, hutakiwi kuacha jambo eti kisa tu umekwazika. Makwazo yapo. Mwanaume unatakiwa kuwa kiongozi na mwenye moyo wa ushupavu na uvumilivu, lakini kubwa kuliko yote, uwe mtu wa maamuzi yaliyonyoka. Yote kwa yote, mwanaume lazima uwe na subra. Hayo ni machache tu kutoka kwa Spesho Kabwanga.